Wino. Nilikuwa nafuatilia mahojiano ya Carlos Mastermind, huyu ni meneja wa Mohamed Hussein Tshabalala.
Yeah. Yeah, meneja wa Mohamed Hussein, yeah.
Anasema Zimbwe ana ofa nyingi sana. Ana ofa nyingi za nje, lakini pia ana ofa ya ndani. Nje ana Kaizer Chiefs na timu nyingine Warabuni huko.
Yeah.
Ni captain mwenye machungu na ile timu kama baba yake. Yaani ni timu ambayo kama vile amezaliwa nayo.
Yeah.
Kwa hiyo amehangaika na Simba katika kipindi zote na ametumika back to back bila kuchoka.
Ndio.
Mchezaji pia ni binadamu, ana nyama na damu, lakini Mohamed Hussein hajawahi kupunguza kasi yake. Kasi yake imekuwa ni ile ile siku zote. Kwa hiyo uwezo wa kumbakisha Mohamed Hussein Tshabalala katika makosa ambayo Simba hawatataka kufanya na hawataweza aidha kufanya, labda kama wameamua na wamepata mbadala sahihi, ni kumwacha Mohamed Hussein Tshabalala. Hakuna fullback ya no doubt. Zimbwe amefanya mambo makubwa ndani ya ile timu.
Mohamed Hussein. Yeah.
Analia timu ikifungwa, machozi yako karibu, ujue mapenzi haya kwamba mtu ana mapenzi ya dhati huyu.
Kweli.
Na itakuwa ni jambo la fedhea na la aibu na la kipuuzi kama endapo Simba atakubali Mohamed Hussein Tshabalala akacheze ndani ya Young Africa. Yaani kama vile unauza silaha AK47 alafu unanunua gobore, kwa sababu ni ngumu sana kupata replacement mbadala sahihi wa Mohamed Hussein Tshabalala brother.
Ndio.
Zimbwe anahitaji tu backup ya mtu kumpush, kumsaidia pale ambapo amechoka. Leo siku ya kwanza, pili anatakiwa apumzike siku mbili, lakini ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu uwanjani.
Yeah.
Ni modern fullbacks. Yaani wanasema modern fullbacks.
E bana, mambo vipi? Karibu, niko naye hapa mzee wa FRIJI BOVU David Pasco. Karibu tukujuze taarifa nzito kweli kweli ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zinaelezwa elezwa. Mohamed Hussein amegoma kusaini mkataba mpya ndani ya klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. FRIJI BOVU yuko na taarifa gani? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yakiwa na nguvu kubwa mno na MC Cisco. Una sherehe yako ama una mkutano wako vipi? Una jambo lolote linalohitaji huduma za KMC, basi mtafute MC Cisco. Lakini kama itoshi bwana, na huduma nyingi mno. Kama ni harusi, wanatoa mpaka gari kwa ajili ya maharusi, na si gari tu, ni gari ya kifahari kwa maana ya Range Rover Discovery 4 na magari mengine. Lakini kama itoshi bwana, ana huduma ya picha, huduma ya video, lakini pia ana huduma nzuri kweli kweli ya kufunga TV ukumbini, na meds pia wanapatikana, lakini pia champagne za ofa zinapatikana. Wapigie kupitia nambari ya simu ya 0782 055 044, ni 0782 055 044 kwa huduma bora zaidi. FRIJI BOVU.
Bana, MC Cisco sio mchezo.
Ndio.
Namkubali sana na mimi pia huwa naenda kwenye jambo lake kuona vile namna ambavyo anafanya.
Mambo ya anasherehesha.
Anasherehesha pale, watu wanafurahi, watu wanacheza, watu wanakula.
Yeah.
Hana mambo mengi akiwa kwenye kazi yake, lakini anakufanya utabasamu, ucheke, anakukumbushia memories, mmekutana wapi, mlifanyaje.
Ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo kuna zile stories zake mimi nazikubali, na hasa pale ambapo wale ma mates wanavyoingia pia napenda sana swaga zao. So bana, mfuatilie, lakini ukiona vile anafaa, namba ameshakuwekea hapo, mcheki, maisha yaendelee.
Yes. Tufanye kazi.
Mwakani mimi na jambo langu baba.
Nitakuja kusimama.
Asante sana.
Bwana FRIJI BOVU, nataka tuzungumze kidogo juu ya Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji kiongozi wa wachezaji wengine ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa kutoka kwenye vyanzo vya ndani mpaka sasa bado hajasaini. Tuanzie hapo. Taarifa za kukosa kusaini ndani ya Yanga, ndani ya Simba zina ukweli kiasi gani kwenye friji lako?
Ya Simba. Hajasajili of course, yeah, bado hajamwaga wino. Nilikuwa nafuatilia mahojiano ya Carlos Mastermind, huyu ni meneja wa Mohamed Hussein Tshabalala.
Yeah. Yeah, meneja wa Mohamed Hussein, yeah.
Anasema Zimbwe ana ofa nyingi sana. Ana ofa nyingi za nje, lakini pia ana ofa ya ndani. Nje ana Kaizer Chiefs na timu nyingine Warabuni huko.
Yeah.
Lakini Simba amepewa nafasi ya kwanza kwa sababu ndo inamiliki mchezaji, imemtumia Zimbwe kwa muda mrefu na imemtengenezea legacy kubwa sana.
Yeah.
Unavyomuona Mohamed Hussein Tshabalala, ile ndo maana halisi ya brand ya Simba na ile ndo maana halisi ya icon ya Simba, kwa sababu ni mchezaji ambaye ametumika muda mrefu na tangu ameingia Simba amewapa mafanikio back to back 4 years, wapa ubingwa pale, fika robo finali 7, wapa finali ya kombe la shirikisho Afrika, fanya mambo mengi sana kutokea, na ndio mchezaji pekee ambaye Simba wakifungwa huwa analia na kuumia kweli kweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni captain mwenye machungu na ile timu Kama baba yake, yani ni timu ambayo kama vile amezaliwa nayo.
Yeah.
Kwa hiyo amehangaika na Simba katika kipindi zote na ametumika back to back bila kuchoka.
Ndio.
Mchezaji pia ni binadamu, ana nyama na damu, lakini Mohamed Hussein hajawahi kupunguza kasi yake. Kasi yake imekuwa ni ile ile siku zote. Kwa hiyo kilichosababisha hadi kufikia sasa hajasaini mkataba ndani ya Simba ni ndio utaratibu ambao wachezaji wengi wanafanya kwa sasa, hata wa kigeni, kwamba mchezaji anapokuwa anakaribia kumaliza mkataba wake huwa hajihusishi kabisa na mazungumzo na club, kwa sababu huwa ana rise performance yake ili kuona transfer market thamani yake inapanda vipi, yani value yake inapanda vipi kwenye transfer market, kwa maana ile akiwa anatakiwa na timu nyingine asibanwe banwe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mchezaji hasajili au haongezi mkataba ndani ya timu yake. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio Zimbwe pia hayo ambayo amemkuta mpaka sasa. Simba amekaa naye chini tena, huwezi amini Zimbwe ni kipenzi cha Mohamed Dewji, na Zimbwe simu yake ni moja tu kwa Mo. Mo anamuelewa na huwa anazungumza. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba Simba hawana uwezo wa kumbakisha Mohamed Hussein Tshabalala. Katika makosa ambayo Simba hawatataka kufanya na hawataweza aidha kufanya, labda kama wameamua na wamepata mbadala sahihi, ni kumwacha Mohamed Hussein Tshabalala. Hakuna fullback ya kushoto nchi hii ambaye hatamani kuwa kama Mohamed Hussein Tshabalala. Hakuna fullback ya kulia, kushoto na kulia, kushoto Zimbwe, Tshabalala. Hakuna mtu atamani kuwa kama Zimbwe. Ukimuuliza Pascal Msindo atakwambia Zimbwe anajua role model wake. Ukimuuliza Lusajo Mwaikenda, hata Kibabage ukimuuliza atakwambia Zimbwe.
Kibabage.
Ukimuuliza Mwaikenda, ukiwauliza mafullback ya kulia watakwambia Kapombe, sio? Kwa hiyo miaka yote hii ambayo umewatazama jamaa wawili kwa miaka ya karibuni, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala ni watu ambao hauwakwepi kwenye ubora wao.
Ndio.
So kwa Simba, katika vitu ambavyo sio rahisi sana kumwachia ni Mohamed Hussein Tshabalala. Labda mchezaji mwenyewe akubali au akatae kwamba bwana, sasa jamani, mimi natosha, naombeni mimi sasa niangalie utaratibu mwingine, sio? Unanielewa vizuri?
Yeah.
Lakini kwa upande wa Simba, Simba hawana mpango wa kumwachia Mohamed Hussein Tshabalala, na taarifa nilizonazo ni kwamba faili lake liko kwa Mohamed Dewji na analishughulikia. Ofa ambayo ameitaja Simba wako tayari kwa ajili ya kuitoa, ingawa Young Africans wameanza kumtaka muda mrefu sana, na GSM ndo amepewa jukumu la kuhakikisha wanampata Mohamed Hussein Tshabalala. Unajiuliza maswali, Yanga wanamtaka kweli Zimbwe ama wanataka kuibomoa Simba? Wameangalia zaidi kwamba Simba wachezaji wengi waliopo kwa sasa wa kigeni, wazao waliobaki ni wawili wenye experience na exposure na uwezo mkubwa na roho ya kuipambania klabu.
Yeah.
Wakaangalia pale Simba, nani ambaye tunaweza tukambomoa? Tukimbomoa Simba mchezaji gani akitoka Simba inaweza ikatereka, kwa sababu Zimbwe ndio captain na Zimbwe ana uwezo mkubwa wa kuhimili vishindo, pressure zote na kila kitu.
Yeah. Ni kweli. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Akiangalia Kapombe, Kapombe age kidogo imesogea. So wanataka walau wakaibomoe Simba, na ndio sifa hizi timu kubwa. Na Yanga amefanya hivyo sana. Simba amemwacha Chama, Yanga amebeba.
Yeah.
Simba amemwacha Mkude, Yanga amebeba. Simba alimwacha Okra, Yanga akabeba. Simba amemwacha Baleke, Yanga akabeba. Simba amemwacha Izra, Yanga akaenda akaja akabeba baadaye. Kwa hiyo utaona Yanga anajaribu kuchukua wachezaji wa Simba ili tu ajaribu kumuumiza au kuumiza mashabiki. Na wamefanikiwa. Sio kwamba hawajafanikiwa, wamefanikiwa. Kwa sababu mashabiki wanavyonungunika, wanavyolalamika, ndivyo ambavyo Simba anapasuka. Sababu wachezaji fulani tunao sisi, lakini wakati huo pia wanaendelea kupiga mapropaganda na mambo kama hayo. Kwa hiyo Yanga wana uwezo wa hiyo propaganda, na hivi ninavyozungumza habari ya Zimbwe, angalia page ambazo zinapost habari ya Zimbwe, page ni zile zile. Haushtuki?
Yeah. Lakini taarifa za ndani kweli kweli zinaeleza kwamba eti tayari ameshasinya, na ndio maana nikaamua nije kwa Friji Bovu niambie ni kweli amesinya Yanga Afrika, maana nimeambiwa amesinya na amesinya mbele ya tajiri kwa maana GSM Ghalib.
Nani taarifa za ndani nani? Nakwambia tena, kuna taarifa unaoziamini zaidi ya Friji Bovu?
Hapana.
Kama hakuna taarifa unaoziamini zaidi ya Friji Bovu, wewe chukua hii taarifa kutoka kwangu kwamba ni kweli Yanga wanamtaka na wana mazungumzo naye, lakini Simba hawajaruhusu Zimbwe aondoke katika kipindi hiki. Na Simba wanasema Zimbwe kama ataondoka it's better akaenda nje, sio hapa wakawa wanamuona. Mmoja wa wachezaji ambaye ni icon kwenye klabu yao, mmoja wa wachezaji ambao wamewaheshimisha kwenye klabu yao ni Mohamed Hussein Tshabalala, no doubt. Utasema Chama alifanya katika nyakati zake, lakini kwa upande wa wachezaji wazawa, no doubt Zimbwe amefanya mambo makubwa ndani ya ile timu.
Yeah. Mohamed Hussein. Yeah.
Analia timu ikifungwa, machozi yako karibu, ujue mapenzi haya kwamba mtu ana mapenzi ya dhati huyu.
Kweli.
Na itakuwa ni jambo la fedhea na la aibu na la kipuuzi kama endapo Simba Atakubali Mohamed Hussein Tshabalala akacheze ndani ya Young Africa? Yaani kama vile unauza silaha AK47 alafu unanunua gobore, kwa sababu ni ngumu sana kupata replacement mbadala sahihi wa Mohamed Hussein Tshabalala brother.
Ndio.
Zimbwe anahitaji tu backup ya mtu kumpush, kumsaidia pale ambapo amechoka. Leo siku ya kwanza, ya pili anatakiwa apumzike siku mbili, lakini ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu uwanjani, ni modern fullbacks.
Yeah.
Yaani wanasema modern fullbacks, fullback wa kisasa ambaye yeye sio tu anakaa nyuma. Wakati wa kushambulia na yeye anashambulia, unaweza kusema kama naye ni winga, kama kiungo mshambuliaji.
Yeah.
Kwa hiyo to me naamini hichi ambacho Simba anakifanya akiruhusu Zimbwe akatoka, viongozi wa Simba wanapaswa kuchunguzwa na kujiuliza maswali mengi kama kuna watu ambao wanatoboa mtumbwi ama kuna watu ambao wanaihujumu timu ya Simba, kwa sababu haiwezekani.
Ndio.
Zimbwe ni mapenzi yake, ameamua kwenda Yanga. Sina imani hiyo kwamba leo Zimbwe hela anaenda kupewa Yanga, Simba hana. Brother, nisikilize vizuri.
Bwana, inasemekana mpunga mzito kawekewa pale Yanga Afrika friji.
Nisikilize vizuri bana wewe.
Mpunga umeambiwa kaweka tajiri mwenyewe. Yaani hapo hakuhusishwa, unaambiwa engineer wala tajiri mwenyewe GSM Ghalib Mohamed, inasemekana akamvuta akamwambia,
Hivi sasa haya GSM, ngoja bana. GSM namuona na hela nyingi.
shida sio pesa, shida kutoa kaka.
Nisikilize basi kwanza, we nisikilize.
Kutoa ni moyo, si utajiri.
Jibu kwanza hilo. GSM namuona ni tajiri.
Mimi kwangu hilo swali gumu. Kwa sababu bibi nafsi, si ndio? Ukifuata mitandao inavyoandika kwenye orodha, si ndio? Si ndio? Inakwenda na nani? Na Mohamed Dewji. Lakini mimi nikitazama uhalisia wa mali namna ambavyo mambo yanaendeshwa,
GSM.
mimi naondoka na GSM.
Sawa.
Umeona eh?
Hata mimi naondoka na GSM katika eneo hilo la kutambua thamani ya kuwa na wachezaji wazuri na wachezaji wakubwa ambao wanampa mileage na bidhaa zake zinaenda mbali zaidi.
Yeye mwenyewe thamani pia, yes.
Kwa hiyo ameshajua faida ya kuwekeza kwa wachezaji wakubwa na ameshajua faida ya timu ikiwa inafanya vizuri, bidhaa zake pia zinaenda viral na biashara zake zinaenda mbali.
Yeah. Ni kweli.
Lakini when it comes kwenye utajiri, no doubt, bilionea Mo amehusishwa zaidi na majarida ya Forbes kwamba ndo bilionea kijana tajiri zaidi ya Afrika, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo Mo ana pesa, akiamua ni hadi, yani shida ya Mo ni hiyo.
Amue.
GSM na Mo tofauti wao ni moja. Mo ana pesa nyingi sana lakini paka aamue.
Yeah. Amue.
Lakini nataka kuniambia Chama aliondoka, baadhi ya mashabiki wa Simba waliumia sana.
Yeah.
Zimbwe akiondoka, mashabiki wa Simba wataumia sana.
Ni hatari zaidi ya Chama.
Wataumia sana. Kwa hiyo katika vitu ambavyo Simba hawapaswi kufanya makosa ni kumwachia Zimbwe muda huu aende kwenye klabu ya Young Africa, sababu atakuwa anamuona pale na anakiwasha yule.
Yeah, ni kweli.
Wao vile Zimbwe akienda pale Yanga Boka ana shughuli.
Atakiwasha vibaya mno.
Yaani Boka atakuwa saidi ya fundi Boka.
Yeah, ni kweli.
Boka atakuwa kazi yake ni kubeba nondo, kubeba makenchi, kubeba simenti.
Lete mbao, lete zege hilo.
Leta mbao bwana Boka, Zimbwe ndo anacheza. Leta saidia?
Saidia fundi. Bana, mimi nikushukuru. Bana, David Pasco amemaliza hivyo na mimi naitwa Cisco, sina la ziada, lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambao unaendelea na ujenzi wako, basi uone Bat Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zipo za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matirio ya chenga chenga, zinapatikana kwetu kwa gharama nafuu mno na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Njoo ununue bati bwana, ili ujionee tofauti. Kuanzia shilingi 21,500 tu unapata bati original yenye waranti ya miaka 10. Itoshe kusema kuteseka basi, njoo upate bati nzuri uenjoy usingizi. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera Odon Nuru. Kwa heri.